Uhali gani mtazamaji wa Kishamba TV? Nyuma yangu ni pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa inang'ara kweli kweli, ukijani umetulia pahala pake. Tunafahamu uwanja huu upo katika marekebisho ama matengenezo kwa ajili ya michuano mipya ama ufunguzi wa michuano ya African Football League tarehe 20, ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanakwenda kufungua michuano hii dhidi ya miamba kutokea kule nchini Misri. Hawa ni Al Ahly, na uwanja huu ndio ambao unakwenda kuweka historia ya kwenda kufungua michuano hiyo mipya na mikubwa barani Afrika. Nikwambie tu kama ambavyo unatazama kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yanafanyiwa marekebisho katika uwanja huu. Mojawapo ni sehemu ya kuchezea kama ambavyo unatazama, lakini pia jambo jingine ni kuongezea vitu vingine vizuri, nikimaanisha pia ile billboard ya matangazo, na kama ambavyo unatazama hapa, hii ni billboard ya matangazo ambayo jana imewekwa na imetestiwa, mambo mazuri kweli kweli. Sasa hivi hakutakuwa na haja ya kuweka yale mabango yale ya kuprinti. Sasa hivi ni hii screen zitakuwa zina play hapa matangazo na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Hayo ndio maendeleo bwana. Mpira unapoendelea basi na sehemu nyingine zinakuwa zinaendelea. Na nikuambie tu kwamba tunakwenda kuzungumza na meneja wa uwanja huu atuelezee kinaga ubaga maboresho na maandalizi kuelekea ufunguzi wa African Football League yamefikia wapi na mpaka hivi sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, mpaka hivi sasa ni vitu gani ambavyo tayari vimekwisha kukamilika na tutarajie nini tarehe 20 ambako uwanja huu wa Benjamin Mkapa ndio unakwenda kuweka historia yake? Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Karibu sana kwenye mahojiano haya. Nipo na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo nimetoka kukuambia hapo awali. Uwanja huu upo kwa ajili ya marekebisho kwa ajili ya kuelekea michuano ile mipya ya African Football League. Nataka mwenyewe atueleze maandalizi haya na marekebisho yamefikia wapi mpaka hivi sasa. Meneja, hongera kwa kazi.
Na nyinyi hongera pia kwa kufika hapa Kishamba Media, karibuni sana.
Tuambie maboresho mpaka hivi sasa yamefikia wapi?
Niseme mpaka sasa hatua ni nzuri kwa maana ya matarajio ambayo tunayo kufikia tarehe 20 mwezi wa 10 kwenye mtanange wa ufunguzi wa African Football League, tuko katika hatua nzuri. Na ninaweza kusema kwa asilimia mpaka sasa ni kama asilimia 97 sasa. Ehe, kwa maana ya maeneo yote, uwanja, mahali pa kuchezea kama unavyoona, lakini pia vyumba vya wachezaji, lakini pia maeneo kama ya waandishi wa habari kule juu, lakini swala la intaneti kwa sababu hapa kulikuwa hakuna intaneti ya uhakika, ukifika unaanza kupata changamoto, lakini sasa hivi vyombo unaviona vimezunguka uwanja, maanake vipo, lakini pia tuna LED matangazo kama unavyoona imezunguka uwanja, tuko kidijitali hapa. Kwa hiyo ukitaka labda Kishamba Media ionekane pale, utakuja, utapewa utaratibu, itaonekana. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi. Unaweza kuona hata sehemu ya kupita wachezaji inakwambia yenyewe iko katika hali gani. Kwa hayo yote ni maboresho ambayo yamefanyika na tunamshukuru Mungu kwamba yako katika asilimia zote ambazo nimezitaja 97. Na hii ni dhamira ya serikali kwa kweli chini ya mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kwa kweli hatuko kama kisiwa, tunatengeneza mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni wa kimataifa, ili basi tuweze kupata kwa maana ya furaha ambayo Watanzania wanapofika hapa wanaipata.
Kabla hatujatazama vitu vipi ambavyo vimeongezeka katika uwanja huu tu, mwanzoni kulikuwa kuna changamoto ya umeme, umeme ambao unatumika ni wa TANESCO. Pengine sasa hivi tuambie hili swala mmelisolve vipi?
Tumefunga mifumo mipya, sio tatu, lakini hata mfumo wote kwa maana ya nyaya zote zimebadilishwa, mfumo umerekebishwa. Kwa hiyo hata taa unazoziona hapo juu ni za kisasa, na kama utafika kuanzia saa 1 hapa utaona taa zitawashwa, ziko na zinawashwa, ukiwasha zinawaka, ukizima zinazimika, ukiwasha zinawaka, tofauti na zile ambazo zilikuwepo ambazo ilikuwa ukiwasha unachukua karibu nusu saa ndo zinakolea kwa ajili ya kumulika uwanja, lakini hii ni new version ambayo tumeipata na tayari imeshafungwa na imeshakamilika.
Ndio. Tuzungumzie uwanja sasa, eneo pichi la kuchezea, pengine umekamilika kiasi gani, kama ambavyo tunatazama hapa nyuma. Mimi sio mtaalamu sana, ila wewe ndo mtaalamu.
Kama unavyoona uwanja wenyewe, vitu vingine ukiangalia tunaelewa hapa kuna nini. Ukiuangalia wewe unakwambiaje huu uwanja?
Uko vizuri.
Uko vizuri. Maanake kama uko vizuri wewe kwa macho yako na wataalamu wamefanyia kazi, tunaelewa kwamba eneo la msingi ambalo pamoja na mambo mengine yote Watu watakuja kucheza hapa, wataalamu wetu ambao ni professional watakuja kucheza hapa, na ndio maana uwanja unauona unaendelea kuboreshwa, na mwisho wa siku tunachokitarajia ni kwamba watakapokuja hapa wacheze, wafurahi, mashabiki wako kule wanakula internet, lakini huku watu wanateleza uwanjani humu kwa ajili ya kuonyesha burudani nzuri. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba tumefikia hatua hii, ni juhudi za wadau mbalimbali, lakini pia juhudi za serikali ambazo iliweka mipango na mipango yake ndio mnaiona. Kwa kuelekea tarehe 20, naamini nitoe tu taarifa rasmi kwamba mambo mengi yamekamilika.
Mambo mengi yamekamilika. Hebu tujuze pia kuhusiana na mifumo ile ya vyoo, lakini pia kuhusiana na ile alarm ya hatari.
Mimi nadhani mnaweza mkasurvey mkaona, kwa sababu ukarabati wa maeneo ya vyooni pia umeendelea kufanyika. Hata kwenye vyumba vya wachezaji vyoo vimebadilishwa kabisa, vingine vimeletwa vipya, maeneo mbalimbali yamebadilishwa. Maanake ni kwamba ukarabati unaendelea, lakini maeneo yote korofi ya kimkakati yameshafanyiwa kazi kuhakikisha kwamba Mtanzania atakapofika hapa kwa kiasi kikubwa apate furaha anayoitarajia. Na kwa sababu kumezoeleka kwamba labda kuna changamoto, lakini hizo changamoto tulishaanza kuzikabili muda mrefu. Kwa hiyo sio leo tu, kwamba hata kipindi cha nyuma tulianza kuzikabili kwa njia za kawaida. Kwa hiyo na sisi unapopata changamoto hausubiri ukarabati. Tukawa tumeshatengeneza mbinu zetu za kuhakikisha kwamba mtu akija anapata huduma, hata kama sio kwa ukamilifu mkubwa anaotarajia, lakini huduma ilikuwepo. Sasa kwa sababu tumepata wataalamu mafundi ambao wanarekebisha, maana yake wametupeleka mbali zaidi. Na baada ya tukio hili, maana yake mifumo sasa karibu yote inafumuliwa ili kuhakikisha kwamba sasa ule ukarabati mkubwa tunaosema kwenye hayo mifumo makubwa unafanyika.
Malengo yenu yametimia kiasi gani kwa ule muda ambao mlipanga huu ukarabati huu ukamilike?
Nimesema mpaka sasa ni asilimia 97. Ni A, ni B au ni C hiyo? Hiyo ni A, si ndio eh? Kama uko darasani maana yake una A. Maana yake unapokuwa na A maana yake umefaulu katika kiwango cha juu. Sisi hapa tukisema LED version iko hapo, pitch unaiona, vyumba vya wachezaji utaenda kuona mwenyewe, utawapelekea Watanzania, sihitaji kuzungumza. Maeneo ya media tribune kule juu utapanda, utaona kama utataka. Eneo la VVIP hata ukiangalia hapa juu kuanzia pale inakwambia likoje. Kwa hiyo sasa kwa ujumla wake ukiangalia sehemu ya kuingilia wachezaji hapa inakwambia. Ukienda kwenye vyumba vya hata vya press conference kwa vya waandishi wa habari utaenda kuona viko katika hali nzuri. Kuna majukwaa yanaendelea kutengenezwa. Maana yake ni nini? Hakutakuwa tena kusimama sehemu moja mnakingana kingana. Walioko nyuma watakuwa juu zaidi wanaona, walioko mbele watakuwa chini zaidi wanaona. Kwa kila mtu atachukua habari kwa ukamilifu wake. Sasa haya ndio mambo ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye mpango wa awali, ambayo ni mahitaji ambayo yanatakiwa yafanyike kuanzia haya mashindano ya kimataifa ambayo yanakuja tarehe 20. Kwa hiyo hiyo ndio rhythm na hali nzima ambayo ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mambo mengine sitakiwi kuzungumza sana, mnatakiwa mkaone ili mpeleke habari kamili.
Nikitazama pale juu pale kuna marekebisho yanaendelea, mkimaanisha kwamba eneo ambalo alikuwa anakaa waandishi limebadilishwa. Kwa nini?
Ni kwa sababu ya mahitaji. Pale kidogo pala VVIP ilikuwa linawakinga. Sasa tukaona tupandishe juu kidogo ili waandishi wa habari waweze kuona uwanja mzima, kwa sababu walipokuwa pale upande wa kushoto walikuwa na kingwa na hili jukwaa ambalo lilirekebishwa pale VVIP. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu moja. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni kuwaondoa kwenye kuchanganyikana na mashabiki, kwa sababu eneo hilo lilikuwa upande wa pili wako watazamaji wa kawaida, upande wa kwanza wako waandishi wa habari. Sasa habari zingine ni unapopeleka ni habari nyeti, kabla hajaanza hajaimaliza inawezekana shabiki tena ashaanza kuisoma. Sio sawa. Kwa hilo eneo ni privacy, kwamba watakapokuwa pale watakuwa wao wenyewe, kwa watafanya kazi zao kwa uhuru, wao wako wao wenyewe. Na hata pia eneo la hapa lilikuwa limebana kwamba sehemu moja na sehemu nyingine distance, tuseme umbali ulikuwa kidogo sana. Hasa pale tumepanua, row ya kwanza, ya pili na ya tatu, moja imekufa katikati, kwa hiyo imekuwa pana. Kwa watakapoweka meza na kiti cha kukalia kwa maana ya mwandishi wa habari itakuwa na space kubwa. Kwa ni kujiachia. Unafanya kazi zako umerelax, kwa sababu hakuna wewe ukiwa Tanzania na mwingine yuko Old Trafford, mwingine si yuko Stamford, yuko sijui uwanja gani huko, labda si Uturuki. Vile viwanja, manake huu uwanja unazidi mpaka viwanja vya Ulaya vingine. Usije ukataja tu Ulaya kwamba kiwanja chochote kinakizidi. Huu uwanja, viwanja vingine vya Ulaya, si Amerika, kuna viwanja havifikii hapa. Vinazidiwa. Kwa hiyo yuko mtu atakuja hapa atajifunza kwamba da, kumbe Tanzania kuna vitu vizuri namna hii, kwetu hakuna. Na ametoka wapi? Ametoka Ulaya.
Jana mlikuwa mnajaribisha hizi screen LED kwa ajili ya matangazo, lakini pia na taa hizi mpya ambazo mmeziweka. Hebu tuambie, tuhadithie vitu ambavyo tutarajia kuviona.
Njoo jioni hapa nisikuhadisie. Jioni saa 1 tutafanya testing nyingine. Kwa hiyo ukitaka kupeleka habari kamili njoo uone. Lakini ni kwamba tumesha testi na kitu kilikuwa kinatembea, kuna vitu mbalimbali walikuwa wameweka vya majaribio humo, ikiwemo bendera ya taifa ilitembea vizuri na kwenye simu ninayo. Kwa hiyo ukitaka kuona Utaona kwenye simu iko vizuri, na kwa sababu ni ya kitaalamu haijaja kwa bahati mbaya, iko tayari, ilikuwa ishafanywa installation kwa ajili ya kazi za hapa. Kwa hiyo tayari Watanzania waje kufanya utalii. Tarehe 20 pia ni utalii, hauji kwenye mpira tu, unakuja pia kwenye nini? Kufanya utalii, kwa sababu vitu hivi ni vitu ambavyo Watanzania wanatakiwa wavione na wengine hawajawahi kuviona. Kwa hiyo karibu sana katika utalii uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hili ni eneo ambalo lakusanya watu wengi, kwa hiyo usalama lazima uzingatiwe. Tuambie, mmezingatia kiasi gani usalama wa raia ambao wanakuja kuingia humu ndani, tukiacha polisi, CCTV kamera na mambo mengine?
Niseme tu kwamba usalama siku zote sisi, hata ulipoingia hapo nadhani wamekuuliza, si ndio? Haukuingia tu free. Maana yake huo ndio usalama ambao umekuwa ukizingatiwa wakati wote. Unapokuja hapa lazima kuna watu wanafanya kazi yao. Lakini nitoe rai tu kwamba usalama ni wa kila Mtanzania. Hatusemi kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa, meneja wa uwanja, watumishi wa uwanja, askari wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndio wenye dhamana ya usalama au ya ulinzi na usalama. Ni jukumu la kila Mtanzania. Na ndiyo maana tunasisitiza unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, chukulia hii ni rasilimali yako. Kama ambavyo umevaa shati lako usingependa mtu mwingine alichane. Akilichana manake unanungunika moyoni mwako. Na kama hujamuona utasikia shati langu limechanwa. Na utafikiria hata wanaokuangalia, kwa nini huyu dada au huyu kaka leo amevaa shati limechanika? Ndivyo uwanja wa Benjamin Mkapa. Unapokuja ukaharibu rasilimali, haumkomoi meneja wa uwanja, haikomoi serikali. Ni wewe mwenyewe unajikomoa, kwa sababu kiti hicho ambacho ungeweza kukiacha kikakaa miaka 5 kingesaidia fedha ile ambayo ingeweza kutengeneza hicho kitu ambacho umekivunja leo ingeenda kwenye mahitaji mengine. Kwa rai yangu ni kwamba ni lazima Watanzania tunapokuja hapa tuendelee kuwa na discipline kama ambavyo tumekuwa siku zote. Na wale wachache ambao wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo vya kuharibu rasilimali waache mara moja, kwa sababu inaharibu miundombinu na inaharibu fedha za walipa kodi. Tunapotaka sasa turekebishe ili kesho mgeni akija hapa akae mahali pazuri. Serikali haiwezi kukubali kitu kimekatika Afrika kiache tu kwamba watajua wenyewe. Lazima itatafuta mbinu itakirekebisha, lakini ujue kurekebisha ni pesa. Japo kuna Mtanzania mwingine atakuwa amepata ajira, lakini tayari utakuwa umemnyima mtu mwingine pia kupata rasilimali. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie hilo.
Meneja, wewe ndio mwenyeji wa uwanja huu na unaufahamu vizuri. Tukimalizia, pengine unakuwa unakutana na changamoto ama kazi yako inakuwa ngumu kiasi gani ina uwanja huu unapokwenda kuchezewa michezo mikubwa ama tamasha makubwa?
Mimi kwa kweli sijawahi kufikiria changamoto kuwa tatizo au kuwa changamoto. Huwa naamini kwamba kazi yako unapopelekwa, mimi niko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu alipenda niwepo. Na kwa maana kama hakuna changamoto, hakukuwa na sababu ya mimi kuja. Changamoto ni za kawaida, zinatusaidia sisi kusonga mbele zaidi. Na tafsiri ya changamoto naijua ni kwamba kinyonga akifika kwenye mchanga wa moto anaongeza nini?
Speed.
Anaongeza spidi. Kwa hiyo sisi changamoto ni sehemu ya kutupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia changamoto kwa sababu ndicho kitu hasa ambacho kinakufanya wewe uwepo mahali hapo. Inapotokea changamoto uweze kufikiria kuitatua ili dhamira ya dhati sasa ambayo wewe umepelekwa pale iweze kutimia. Wewe hapa saa hizi inawezekana umekutana na foleni, lakini umepambana, umekuja kupata habari, kuwahabarisha Watanzania. Changamoto hiyo unaweza ukaiita kwamba ndio iwe tatizo la kulialia. Haiwezekani, isipokuwa tunatoa tu rai kwamba kwa yale ambayo tunaweza kuyaepuka hakuna sababu ya kuyasababisha. Mtu anakuja bila tiketi pale nje, anatengeneza mgogoro tu. Hakukuwa na sababu ya kutengeneza mgogoro.
Anavunja geti.
Kwa hiyo anatakiwa aje mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye utaratibu. Na serikali ilisharuhusu social media za kutosha. Haujapata tiketi, umechelewa, nenda kwenye kibanda chako, angalia kwenye social media, utapata habari, utafurahi.
Meneja, nikushukuru sana, nikutakia majukumu mema.
Asante sana Kishamba Media, karibuni sana.
Ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa umefikia asilimia 97 kukamilika. Ni maneno ya meneja wa uwanja huu Milinde Mahoma, ambako ametuelezea namna ambavyo sehemu mbalimbali zimefanyiwa ukarabati, eneo la kuchezea, LEDs, screen kwa ajili ya matangazo, lakini pia taa mpya ambazo zimeongezwa, na anakuambia taa hizi zimeboreshwa zaidi, sio zile taa kama za safari iliyopita ukiwasha tusubiri dakika 20 ndio ziwake. Safari hii ukiwasha zinawaka, ukizima unazima, na maeneo mengine akituelezea mifumo ya ulinzi, mifumo ya vyoo na mambo mengine mengi ambayo hapo mwanzoni yalikuwa yakilalamikiwa. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tusubiri tuone tarehe 20 sio mbali, vinavyozungumzwa vimerekebishwa, tutakuja kuiona siku hiyo ya tukio ya ufunguzi wa michuano hii mikubwa na mipya ya African Football League. Tunakupenda sana, endelea kufuatilia Kishamba TV.